CCM oye! Ndugu zangu, nataka kujua shida zenu. Nagombea ubunge niondoe shida za watu, ndio maana nimekuja Bujege. Hapa kuna wakazi wangapi?
Wakazi wa hapa sijawa nayo idadi, isipokuwa najua tu jumla ya watu waliojiandikisha kwenye kata nzima.
Kwa hiyo hatujui kata nzima, na hapa tunajua tunapofikia kujenga shule tunaangalia na idadi ya watu walioko kwenye maeneo. Ndio maana nauliza hilo swali kwamba tuna watu wangapi hapa?
Mheshimiwa, tusaidiane kwa sababu mimi ni mkazi wa hapa.
Yeah.
Maeneo haya yana wakazi, yani wakazi walioko hapa zaidi ya 800 mpaka 1000 na kitu.
Chini 800 mpaka 1000.
Kwa sababu changamoto anayokueleza swala la shule ni kweli, kwa sababu watoto tulionao hawa wanapata changamoto kubwa sana wakati wa masika, wakati wa kiangazi, yani watoto wanatoka hapa kwenda kule umbali ni mrefu sana. Asilimia 95 watoto wetu hawafiki shuleni kwa sababu ya umbali, wanakuwa wanaishia katikati hapo na kurudi. Sasa sisi wazazi hatuna ile hali ya kutambua kwamba watoto hawa wamefika shule au hawajafika shule. Akija akakuletea akakwambia kwamba nimefika, ukaguzi unakuwa ni mgumu.
Yeah, anakuwa hujui.
Kingine cha pili, mimi niseme cha pili, tuna changamoto na barabara kama ulivyoona, mpaka imefika hatua wewe mwenyewe umeshindwa kufikisha gari lako hapa. Hiyo ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine ambayo inatukabili sisi ni wavuvi. Mimi naongea ni mwenyekiti wa BMU nani eneo hili. Tuna shida ya maafisa wetu. Maafisa wetu wamekuwa sio waaminifu. Tu mimi ni mwenyekiti wa vijana kata hii, ninapojaribu kulalamika kumtumia taarifa wale ni maafisa. Sasa hicho kinakuwa ni changamoto kubwa sana.
Bila hiki kwa maana ya nini?
Yaani anataka kile alichokilenga, maana kwamba anataka akikwambia 150,000 ndio hiyo anataka. Sasa hiki kitu nacho naomba utusaidie ili wavuvi hawa wakuamini na waendelee kukupa kura, na imani hao wote ni wasikivu, watakupa kura wakiamini wametuma mtu atakayekuwa ni muwazi na msema kweli, atawasaidia hao watu.
Mimi naomba tu tukubaliane hivi. Hili swala mimi nitalishughulikia.
Sasa
Of course wao wanasema wakati wa uchaguzi wavuvi wanatumia kipindi hiki kwenda kinyume na sheria kwa kuamini kwamba serikali imelala.
imelala au iliko likizo.
Unaona, mimi ningefikiri kitu kimoja, sisi tufuate sheria sawa, lakini asionewe mtu. Jamani, hiyo ndio kazi ya mbunge, sawa, kuwatetea watu wanaoonewa. Sasa mimi naomba nisiongee mengi sana, sawa. Nyie mtaona tu utekelezaji, kwa sababu siwezi kuwa kusema nyie mtaona tu mabadiliko yatatokea. Ukiona mabadiliko yametokea, ujue tayari mbunge ameshafanya kazi yake. Wavuvi wanauawa ziwani, najua wanavamiwa, wananyang'anywa mifugo yao, wanapigwa, wanakufa. Tutajaribu kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwa wavuvi wetu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Kuna jingine wana Ujaluoni? Sasa mimi naomba
Yaani tuna kilio tu tatu: barabara, shule.
Na hiyo kila maafisa
of course niseme tutakachokifanya sisi tutakaa chini, tujue tuanze na nini, tuende kwenye kitu gani na kingine na kingine. Tumeelewana jamani?
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.